Miradi iliyosimama na inayoomba fedha. Moja, ujenzi wa madarasa matatu katika shule shikizi Losesiai, fedha nguvu za wananchi shilingi milioni 2,600,000 na halmashauri ya kijiji cha Lobosoit A imepeleka matofali 900. Ujenzi umesimama hatua ya msingi. Mbili, ujenzi wa nyumba ya walimu 2 in 1 katika shule ya msingi Mbuko mpaka sasa imegharimu shilingi milioni 10, fedha nguvu ya wananchi. Ujenzi umesimama hatua ya lenta. Namba tatu, ujenzi wa matundu 17 ya vyoo katika shule ya msingi Osilalei imegharimu shilingi milioni 24,500,000 kutoka halmashauri ya wilaya na nguvu za wananchi shilingi milioni 3. Ujenzi umesimamia hatua ya plasta. Nne, ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa na ofisi moja katika shule ya awali Meleleke ambapo nguvu za wananchi ni shilingi milioni 9,870,000, mdau wa maendeleo matofali 200, mfuko wa jimbo shilingi milioni 5 na fedha kutoka TAWA shilingi milioni 3,883,000. Ujenzi umesimama hatua ya upauzi. Namba 9, ulinzi na usalama. Hali ya ulinzi na usalama katika kata ya Emboreet kwa kipindi cha mwezi Julai Septemba 2023 ni shwari na hakuna matukio makubwa ya kuhatarisha amani kwa jamii. Jeshi la akiba, yaani askari mgambo, wanaendelea kufanya doria za mara kwa mara hususani siku za minada, masoko, ili kuhakikisha wananchi wanaishi kwa amani na utulivu. Taarifa ya makosa ya jinai kwa kipindi cha miezi mitatu Julai Septemba 2023 ni kama inavyoonyeshwa katika jedwali lifuatalo. Upungufu wa walimu katika shule za msingi na sekondari. Pili, upungufu wa nyumba ya walimu katika shule zote za msingi na sekondari. Tatu, upungufu wa vyumba vya madarasa katika shule za msingi Nyotit, Lobosoit A, Simanjiro, Emboreet, Osilalei, Pendo la Naitunyo na Emboreet Sekondari. Tatu, upungufu na matundu ya vyoo vya walimu katika shule Pendo la Naitunyo, Lemoti, Mbuko, Lobosoit A, Nyotit, Osilalei na Simanjiro. Nne, upungufu wa vyoo vya wanafunzi katika shule za msingi la Lemoti, Nyotit, Osilalei, Mbuko, Simanjiro na Emboreet. Upungufu wa madawati ya wanafunzi, meza na walimu katika shule zote. Ukosefu wa hati miliki kwa maeneo ya taasisi ingawa maeneo hayo yamepimwa. Ukosefu wa vyombo vya usafiri kwa watendaji wa kata na vijiji. Kuongezeka kwa wanyamapori wakali karibu na makazi ya wananchi, mfano tembo na mbogo. Ukosefu wa barabara za uhakika zinazopitika wakati wa mvua hasa katika vitongoji vya Lanaitunyo, Lorkatial, Lemoti pamoja na Mbuko na kusababisha adha ya wananchi. Ukosefu wa vifaa vya kutolea huduma katika jengo la baba na mama na jengo la baba mama na mtoto katika zahanati ya Lobosoit A, ingawa jengo hilo limekamilika kwa 100%. Changamoto katika idara ya elimu na mapungufu ni kama ilivyoonyeshwa katika jedwali lifuatalo. Mikakati iliyopo kuondoa changamoto. Mikakati iliyopo kuondoa changamoto. Kushirikisha, kuhamasisha wananchi kuchangia miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwanza, kujenga maboma. Pili, kutafuta wadau wa maendeleo wa kushiriki mashirika mbalimbali na kuendelea kuchangia na kujenga miundombinu mbalimbali. Tatu, kushirikiana na serikali pamoja na wilaya katika kutengeneza miundombinu mbalimbali. Shukrani. Kwa vyumba vya madarasa matatu shule ya msingi.